Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Sawa?
Amen.
Maombi ni kuongea. Kama hivi tukianza kupiga story, yaani maombi ni story baina yako wewe na Mungu. Kwa katika vitu ambavyo vinakufanya uongee na Mungu ni maombi. Ni sawa? Watu wanaoomba ni watu ambao wanajua kuongea na Mungu. Ndiyo maana ukitaka kuwa karibu sana na Mungu unatakiwa kuwa karibu na maombi, kwa sababu unapozidi kuomba unazidi kuwa karibu na Mungu, na unazidi kusikika na Mungu, na unazidi kumsikia Mungu, kwa sababu vipawa vya rohoni hatuvipati kwa kuhubiri sana. Vipawa vya rohoni tunavipata kwa kuomba sana. Ni nani aliyekuwa mwaminifu kwenye mfungo wa siku tatu hizi?
Amen.
Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Nani amefunga? Viwango vyako vya rohoni vinategemea na uwezo wako wa kuomba.
Amen.
Kwa hiyo kuna majibu ambayo hauwezi ukayapata ikiwa level yako ya maombi bado iko chini.
Ndio. Ndio.
Kuna aina za malaika ambao hawawezi wakakujia kama hauna viwango fulani vya maombi.
Ndio.
Sijui inaeleweka.
Unaeleweka.
Kwa hiyo unapozidi kuomba unazidi kuongeza viwango.
Amen.
Unapozidi kuomba unazidi kuongeza thamani yako ya ndani.
Yes. Amen.
Unapozidi kuomba unazidi kuongeza level yako, iwe ya imani, iwe ya nini, level yako yote inatokana na uwezo wako wa maombi.
Amen. Yes.
Kwa hiyo nguvu za maombi ulizonazo ndo ni zinazoonyesha ni vitu gani una uwezo wa kuvifungua. Ukimwona mtu ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, ina maana ana nguvu kubwa ya maombi ndani yake.
Amen.
Kwa hiyo nguvu kubwa ya maombi aliyonayo ndio yanayomfanya awe na uwezo wa kufungua vitu vikubwa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ufunguo wako unajilimit kwenye uwezo wako wa maombi.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa unapokuwa mtu wa kuomba vitu vya kawaida, na majibu yako yatakuwa majibu ya kawaida. Usishangae kuomba siku nzima, mwaka mzima, mwezi mzima na huoni matokeo. Kwa nini? Kwa sababu haujafikia viwango vya yale majibu unayotaka wewe. Kwa sababu unapotaka jambo ni lazima uhakikishe unaomba sawasawa na uzito wa lile jambo, ndio lile jambo liweze kutokea. Sijui naeleweka hapo. Haleluya. Haleluya.